Leo tutaenda kujifunza kusoma herufi hizi hapa, na kwa majina naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Karibu sana tujifunze kusoma. Ni kusoma. Herufi kama unavyoziona hizi hapa, kuna za, ze, zi, zo, zu. Narudia tena, za, ze, zi, zo, zu. Unaweza kuanza huku nyuma huku, zu, zo, zi, ze, za. Sasa tunaingia herufi inayofuata. Hii inaitwa ya, ye, yi, yo, yu. Tena ya, ye, yi, yo, yu. Kwa nini tunasema ya? Kwa sababu ina a. Kwa sababu tunasema ye kwa sababu ina e. Kwa sababu tunasema yi kwa sababu ina i. Kwa sababu kwa nini tunasema yo? Kwa sababu ina o. Yu kwa sababu ina u. Kwa hiyo tunasema ya, ye, yi, yo, yu. Kwa hiyo unaweza kuanza huku yu, yo, yi, ye, ya, au kaanza hapa yi, yo, yu, ye, ya, popote pale. Tunakuja hapa, hii hapa herufi sa, se, si, so, su. Tena sa, se, si, so, su. Au unaweza kuanza ku su, so, si, se, sa, au so, su, se, sa, si, kwa yote vile. Na hapa chini kuna hii michoro ambayo tunasoma kulingana na hapa juu. Kwa mfano neno hii herufi ya, ye, yi, yo, yu tumetengeneza, tumepata ya, i, ya, i, ya, i, ya, i. Hapa unaona kuna hii saa, tumepata kwenye sa, se, si, so, su. Kwenye sa, se, si, so, su tumepata sa, a, sa, a. Kwa hiyo hii ni sa, a, tumepata neno sa, a. Na hapa chini unaona kuna hili ni zeze, tumetoka kwenye za, ze, zi, zo, zu, ambapo ni ze, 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 ze. Hili ni zeze, natumika kupiga kama ni ala ya, hii ni ala ya muziki. Okay? Asante sana. Asante sana, usikose kusubscribe channel hii hapa ya Jifunze Leo, tukuletee vipindi vingine vingi na vingi. Kwa majina ya Paul Mgaya. Asanteni sana.
Tujifunze kusoma, tujifunze kuhesabu.